Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri ya The Killer Girl au muuaji wa kike. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, na kukumbusha usisahau kusubscribe. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi akauliza, una shida gani wewe comrade? Mpaka sasa huna taarifa zozote za Killer Girl. Wewe kutwa kucha kulia kwa ajili ya mwanamke mmoja tu ambaye hutambui hata uwepo wako. Aligomba, alikasirika sana David akimtazama Prince alionekana kukosa kabisa matumaini. Lakini baba, tena ukome kuniita baba, mimi sio baba yako. Siwezi kuzaa toto lijinga kama wewe unayepelekwa pelekwa resi na mwanamke, aliongea David akimaanisha. Lakini Prince sasa hakutilia maanani, kwani alihisi anamuuzi sana na kumkera baba yake. Taarifa za Prince kuteseka kwa ajili ya Jessica zilimfikia baba yake mzazi ambaye ni waziri wa mambo ya nje na ndani, ambaye Prince alimtambua kama baba yake mdogo kutokana na kupoteza kumbukumbu. Siku hiyo alielekea moja kwa moja hadi chuoni anakopatikana Jessica, na baadaye Jessica aliletwa ndani ya gari lake. Wewe ni nani? Aliuliza Jessica kwa sauti ya jazba. Wewe ni nani? Samahani, najua nafanya vitu ambavyo viko kinyume na sheria, ila ni kwa ajili ya kijana wangu wa pekee, ndiye ninaye huyo huyo mmoja, wala sina mwingine tena katika maisha yangu. Hivyo tafadhali naomba nikufungishe ndoa na yeye huyu. Najua sio vizuri na najua sio mzuri kwa kila kitu, kwa sababu alikosaga mapenzi ya baba yake tangu akiwa mdogo, lakini naamini kwamba hatakuliza wewe kama nilivyomliza mama yake. Maneno hayo yalimchanganya Jessica. Kwani wewe ni nani? Aliuliza Jessica. Tafadhali naomba uolewe na Prince, aliongea waziri kwa sauti ya upole, kisha akawaita watu ambao walikuja wakamtoa Jessica nje na kuondoka zake. Basi akajiuliza, huyu ni nani anayeniambia mimi kuwa Prince ni mwanaye? Aliongea Jessica huku akijaribu kuvuta baadhi ya kumbukumbu yote na yote, siwezi olewa na mtoto wa muuaji mimi. Na sasa ni mpango wangu uko pale pale wa kumteketeza Bwana Heri. Usiku kucha Jessica alijikuta akiwaza juu ya Prince Cassian na sio Bwana Heri tena. Hivi atakuwa kwenye hali gani? Mbona huyu naye ni mtu mwingine anayeniambia kuwa Prince anateseka? Lakini mimi hayo hayanihusu hata kidogo. Lakini itakuwaje kama ni kweli Prince hali yake ni mbaya? Atakuwa ameshaanza kurudia tena vile vidonge nini? Alijiuliza Jessica. Lakini hainihusu, hata akifa kwanza ni mtoto wa muuaji, acha tu afe. Mbona mimi ndugu zangu nao na wao walikufa? Alionekana Jessica na yeye kuchanganyikiwa juu ya Prince. Baada ya wiki mbili kupita, vilionekana viatu vyekundu vikikatiza katikati mwa nyumba ya Prince iliyokuwa imekaa kama hakuna mtu anayekaa eneo lile. Basi viatu vile vilielekea moja kwa moja hadi chumbani ambako Prince alikuwa amekaa chini huku akiwa anaitazama picha ya Jessica na kunywa pombe kali. Baada ya kuviona viatu vile, alipandisha macho yake hadi juu kabisa na kuliona gauni fupi jekundu. Aliyafinyafinya macho yake na kuendelea kuyapandisha juu zaidi. Alitabasamu baada ya kuiona sura ya mtu huyo. Alijitahidi kusimama lakini alianguka tena. Sipatani na mwanaume mlevi, cha kwanza sipatani na mwanaume mchafu, cha pili na tatu naomba tuoane kisha tuendelee tukaishi, tuende tukaishi nyumbani kwa baba yako. Ilikuwa ni sauti ya Jessica. Prince alitabasamu na kukubali na kutingisha kichwa. Hatimaye mipango ya harusi ilipangwa na ndoa ilifungika. Ndani ya nyumba kubwa ya kifahari anayoimiliki Bwana David sasa aliingia Killer Girl kama mkwe aliyetokea kupendwa na Mr. David. Mr. David alitokea kumpenda na kumwamini Jessica tofauti na watu wengine pale ndani. Hivyo kila alichotaka kukifanya alimshirikisha Jessica. Baba, ulisema zile dokumenti zako za siri niziweke kwenye shelf. Nimeziweka kwa juu kwa sababu shelfu sizifahamu password zake, aliongea Jessica kwa utiifu wa hali ya juu.
Usijali mkwe wangu, hata hapo ulipoziweka zinatosha, alijibu Mr. David akitabasamu na kujivunia kuwa na mkwe kama Jessica. Vipi, kwa nini umetokea kumwamini huyu mkwe wako kuliko sisi? Aliuliza Bwana Heri. Kwa sababu yeye ana uwezo mkubwa wa kutafakari kushinda nyinyi, alijibu Mr. David. Aha, kwa hiyo sisi wengine uwezo wetu mdogo eh? Aliuliza Bwana Heri akionyesha kuchukizwa na kauli ya David. Embu tafadhali tusibishane juu ya mke wa Prince. Tuongeleeni kuhusu Killer Girl, alisema Jumanne. Aongee na mkwe wake, mimi nina muda na nyinyi. Ikitokea anataka kuniua mimi, nitajitetea kivyangu, sina haja na msaada wenu, aliongea Bwana Heri na kutoka nje ambako alimkuta Jessica akitabasamu. Bwana Heri, na kutakia maisha marefu huko uendako, aliongea Jessica. Wewe mtoto, mimi nina mashaka na wewe sana tu. Haiwezekani ukakubaliana mbele ya David kwa kipindi kichache tu ulipofika hapa. Ah, usijali, utaondokana na shida na tabu zote pindi utakapotoka hapa, aliongea Jessica kwa kucheka, na Bwana Heri aliwasha gari lake na kuondoka. Isalimie familia yangu kama utabahatika kukutana nayo, aliongea Jessica kwa sauti ya chini. Bwana Heri aliwasha gari lake kwa mwendo wa kawaida, lakini alishtuka baada ya kuona spidi ya gari inaanza kujiongeza yenyewe. Alitafuta breki ili akanyage, lakini breki nazo hazikuwa zikifanya kazi, zilishakatwa saa nyingi. Hapo ndipo sura ya Jessica na maneno yake yalipomrudia kichwani. Ha? Nini? Jessica na Salma? Hapana, yani Jessica ndo killer girl. Kipi kitafuata sasa hapa? Basi ni baada ya Bwana Heri kuwa katika hali ya hatari, lakini alishagundua kuwa Jessica ndiye mtu mbaya. Hivyo aliamua kuchukua simu yake na kumpigia Prince aliyekuwa ndani na Jessica, kwani Jessica aligundua kuwa atampigia Prince. Wakiwa ndani ya chumba chao, simu iliita na Jessica alikuwa akiifuata, ila kabla hajaipokea Prince alimsemesha. Ni simu yangu hiyo, usiipokee, aliongea Prince na kuanza kupiga hatua na kuelekea mbele. Jessica alijua kabisa atakayekuwa akipiga ni Bwana Heri. Lakini naomba nikupokelee, aliongea Jessica na kuinyanyua ile simu, kisha akairudisha, hivyo ikawa imekatika. Kwa nini anakata simu? Aliuliza Bwana Heri aliyekuwa akielekea karibu na mteremko ambao alibakiza kama dakika moja kuufikia. Simu iliita kwa mara nyingine na Prince aliipokea. Unasema? Aliongea Prince kwa mshangao. Roho ya Jessica ilimwenda mbio baada ya Prince kumtazama ghafla. Prince aliachia tabasamu zito. Ndiyo, nashukuru sana. Ndiyo, asante. Lazima nihudhurie. Sawa, nashukuru. Kisha akakata simu. Kuna nini pi? Jessica kwa woga. Nimechaguliwa kuwa miongoni mwa watakaoshiriki katika shindano la biashara, alijibu Prince akitabasamu. Hapo moyo wa Jessica ulipumua. Alipoangalia saa yake aligundua kabisa kuwa sasa hivi Bwana Heri atakuwa ameshafikiria mbali, ameshafilia mbali, ameshakufa yani. Prince sasa alirudia simu yake na kugundua kuwa wakati kuna missed call. Hivyo wakati anapokea simu hiyo kuna nyingine ilikuwa ikiingia. Mbona anko ananipigia na ametoka nyumbani sasa hivi tu? Aliuliza Prince na kupiga, lakini haikuwa ikipokelewa tena. Mbona napiga hapokei? Alilalama Prince huku akiwa anatoka chumbani. Ni kweli kwamba machoni pa watu walionekana kama mume na mke, lakini ndani ya chumba walichokuwa wakiishi wao waliwekeana mipaka ya kutokugusana kabisa, kwani Jessica aliomba muda mpaka pale atakapompenda basi ndio ataanza kufanya tendo la ndoa. Usiku uliingia na Prince alionekana akiwa ni mwingi wa mawazo. Una shida gani Prince? Aliuliza Jessica baada ya kuona Prince akiwa mwingi wa mawazo. Nampigia anko tangia saa zile alizonipigia hapokei kabisa. Sasa sijui ana tatizo gani, aliongea Prince huku akijaribu tena kupiga. Ameshakufa sasa na nimemaliza mimi mwenyewe. Sijaolewa hapa kwa ajili ya upendo, bali nimeolewa kwa ajili ya kulipiza kisasi. Samahani Prince kwa kukutumia wewe ili nimalize kazi yangu. Sina budi kukutumia wewe. Aliongea kimoyomoyo lakini huku akimpapasa bega Prince. Wakati anaondoka hapa alionekana kama amegombana na baba yako, hivyo nahisi bado ana hasira tu na baba yako, au hasira zimemzidi akaamua kujiua. Aliongea Jessica huku akimtazama Prince. Mjomba hawezi fanya kitu kama hicho, kwani mara ngapi anagombana na baba lakini hawajafikia uamuzi huo, alijibu Prince. Inategemeana na uzito wa kipi walichogombania, aliongea Jessica. Vipi, bado hapokei tu simu? Aliuliza nani? Mr. David sasa. Hapana baba, alijibu Prince. Huyu naye anakuwa na hasira kama mwanamke, na hizi hasira zake za ajabu zitamfanya kila girl amuue huyu. Alijikuta ameropoka Mr. David. Killer girl? Alijifanya kuuliza Jessica. Killer girl? Yule mwanamke muuaji, kwa nini sasa amuue Uncle Heri? Aliendelea kuuliza. Mkwe, hivi mama yako yuko ndani? Hebu mwambie aniletee juisi ya maembe. Aliongea nani kwa kupotezea Mr. David. Ndiyo baba, aliongea na kutoka eneo lile huku akitabasamu. Usijali, na wewe siku yako itafika, na ni ndiyo siku ambayo utajua ni kiasi gani najisikia vibaya vile na kuita baba wakati wewe ndio chanzo cha mimi kuitwa yatima. Aliongea Jessica kimoyomoyo na kutabasamu na kukaza sura hapo hapo. Basi habari za kupatikana kwa mwili wa marehemu Bwana Heri zilisambaa nchini kote, huku watoto wengi wa vituo vya watoto yatima wakiwa wanamlilia bila kujua pia yeye ni chanzo cha vifo vya wazazi wao. Baadhi yao hawajui kwamba yule alikuwa anawaua baadhi ya wazazi wao. Watoto yatima wengi walikuwa wanamlilia. Basi waziri wa mambo ya ndani na nje na yeye alihudhuria kwenye msiba ule. Watu wengi walifurika wakiwa wanalia sana kwa kuona kwamba wameondokewa na kiungo ambacho kilikuwa kikiwasaidia. Hivi haya mawatu yanalialia, laiti wangetambua kuwa huyu alikuwa sumu katika mazingira yao, basi hakuna ambaye angetoa chozi. Aliongea Jessica huku akiwatazama watu waliokuwa wanalia. Kwani chanzo cha ajali kilikuwa ni nini? Aliuliza mmoja kati ya wale waliohudhuria kwenye msiba. Wanasema waligombana na baba yake kwa ajili ya huyo mke wa Prince. Ndio akatoka kwa hasira akaweka gari mwendo kasi na kuondoka, na wakasema wanasema kuwa milango yake ya gari ilikuwa imejiloki na breki pia zilikatika, alijibu mwenzake sasa. Da, yani jamani, siku ukiandikiwa utakufa utakufa tu kwa namna yoyote ile. Yule kilikuwa kifo chake asingeweza kukiepuka, aliongea mwanamke mwingine. Baba yake Prince alimfuata Jessica baada ya maziko kuisha. Tafadhali ingia ndani ya gari tuongee, aliomba waziri. Jessica alipanda ndani ya gari na wakati anapanda Prince alimuona. Huyu mwanamke mbona anapanda gari la baba mdogo, kwani kuna shida gani tena? Alijiuliza huku akianza kupiga hatua za kumfuata. Ghafla alishikwa mkono na Jasmine. Unaelekea wapi? Sikuwa nikienda hata mahali mbali sana, alijibu Prince. Sawa, ni vizuri. Embu nisikilize, nisindikize huko. Hatukujua kipi kiliongelewa baina ya Jessica na waziri. Si tunajua tu aliingia kwenye gari. Basi siku zilizidi kupita na watu walisahau kuhusu Bwana Heri. Mpaka sasa nimeua maadui zangu wawili tu na waona watatu ndani ya upeo wa macho yangu, lakini mmoja ndio ambaye sitambui mpaka sasa yuko wapi. Akiwa anawaza vile, ghafla mikono ya Prince ilipita katikati ya tumbo lake na kumkumbatia kwa nyuma. Unatizama na kuwaza nini malkia wangu? Aliuliza Prince. Jessica alitabasamu baada ya kuiona mikono ya Prince kwenye tumbo lake. Siwazi chochote mimi ila ninaangalia pale, aliongea Jessica huku akielekeza mkono wake mahali alipokuwa anaangalia. Maji. Ndiyo maji, alijibu Jessica. Jessica, napenda sana maji kwani siku zote huwaga ni meupe, hayana doa lolote mpaka pale ambapo binadamu atapenda kuyatilia rangi, alijibu Jessica. Oho, basi na wewe ni kama maji na sitoweza kukutilia rangi siku zote za maisha yangu, kwani nakupenda wewe Na ninaamini ipo siku tu hata wewe utakuja kunipenda. Aliongea Prince akiwa na matumaini kwamba ipo siku Jessica atamfungulia moyo wake, bila kujua kuwa Jessica hakuja kwa ajili ya upendo, bali kwa kisasi. Na ndiye msichana anayemtafuta siku zote za maisha yake, Salma, huku akiwa na uhakika kuwa Salma ndiyo killer girl. Basi kumbukumbu za Prince zilizopotewa zilikuwa kumbukumbu za siku mama yake alivyokufa. Basi lakini mambo mengine yote ya huko nyuma aliyakumbuka, kasoro sura ya mama yake ndo ambayo alikuwa akiiona kimawenge mawenge sana tu. Hali iliyomfanya sura ya mama yake isijengeke kichwani mwake kabisa, yani anakuwa anaisahau kabisa. Basi wakiwa pale pale, Bwana Jumanne na yeye aliingia ndani. Leo ni siku ya kukua wewe, aliongea Jessica kwa sauti ya taratibu kabisa, huku akiwa amekunja sura yake kimoyomoyo. Prince, nakuja. Ngoja nikamwandalie anko chakula, aliongea Jessica na kuondoka ndani ya chumba kile. Nimeshatambua kuwa huyu udhaifu wake ni binti wake wa kike, kwa hiyo nitajua cha kufanya. Aliichukua simu ya Prince na kutoa namba za Jumanne, kisha akazisave kwenye simu yake. Vipi? Na kuona leo nakagua simu ya mme wako eh? Aliongea Prince baada ya kumfuma na simu yake mkononi. Amna, nilichokuwa nikiangalia wala hakuna chochote kweli na hapa, aliongea Jessica. Ni salama, wewe ndio mke wangu, wala usijali. Una ruksa ya kushika chochote cha kwangu. Kuniuliza swali lolote pia una ruksa, hivyo tu, alijibu Prince. Hamna, mimi sina swali, sina swali kabisa, alijibu Jessica sasa. Au umeanza kunipenda nini? Kwa maana unahisi niko na mwanamke mwingine ndio maana unakagua simu yangu, aliendelea kumchokoza Jessica. Jessica alimwangalia na kutabasamu tu. Nimeongea ukweli, sio maana mpaka umetabasamu. Prince alimsogelea Jessica karibu na kumwangalia Jessica ambaye aliyapeleka macho yake chini kwa aibu. Prince alicheka kisha akamfinya kidogo tu Jessica kwenye paja lake na kumkonyeza kisha kumpiga busu la mbali. Nishakwambia sitaki unifanyie hivyo mimi, aliongea Jessica akimsukuma Prince kidogo. Prince alimsogelea taratibu na kumkumbatia. Nakupenda sana Jessica na sitochoka kukusubiri hata siku moja katika maisha yangu, aliongea Prince. Basi Jessica aliinuka na yeye mikono yake akaiinua na kisha kutaka kumkumbatia, lakini alipoiona picha ya David ndani alisita. Siruhusiwi kumpenda mtoto wa muuaji wa wazazi wangu, aliongea Jessica na kumtoa Prince kisha kuondoka zake. Jessica anakuaga na shida gani? Mbona kama kuna kitu kikimjia anakosa furaha na mimi? Alijiuliza Prince bila kupata jibu. Ilikuwa majira ya mchana na Prince alikuwa akimtafuta Jessica ambaye hakuwepo ndani saa hiyo, bali alikuwa ameenda kutekeleza adui watatu, kumteketeza adui watatu wa familia yake, yani Jumanne. Hiyo ilikuwa ndio siku yao anamtafuta mchana tu, anamtafuta haonekani, kumbe kaenda kumteketeza kule adui yake watatu wa familia yake ambaye ndio Jumanne. Alionekana Bwana Jumanne akipanda ngazi na moja kwa moja alielekea kwenye chumba ambacho alikuwa na namba yake mkononi. Alikiona kikiwa kimefunguliwa kidogo, aliisukuma mlango na kuingia ndani ambako palikuwa na kama giza asilolielewa limetokea wapi mchana ule. Hello, kuna mtu yeyote humu ndani? Hello, aliuliza Jumanne huku akizidi kwenda ndani. Ghafla mlango ulijifunga na taa zikawashwa hapo hapo. Hali ya hewa ya ndani ilianza kubadilika. Halo, wewe nani? Halo, alimuona msichana akitokeza nyuma yake huku akiwa amevalia pipe ya kutumia oxygen. Mambo wakili Jumanne, unaendeleaje sasa baada ya kuhusika na mauaji ya baba na mama yangu? Aliuliza Jessica ambaye Jumanne hakumuona vizuri. We ni nani na binti yangu Jasmine yuko wapi? Aliuliza Jumanne. Oho, kwa hiyo ulikuja kumfumania binti yako na mume wangu Kama nilivyokuagiza hapo, Jessica alijitokeza hadharani. Jessica aliita kwa mshangao. Ndiyo mimi Jessica, lakini umekosea kwa sababu kwa sasa naitwa Killer Girl. Ha, lazima nimpigie simu Prince nimwambie kuwa wewe ni muuaji, wewe ndiye anayekutafuta siku zote, aliongea Jumanne alianza kukohoa baada ya hewa kuanza kumwathiri. Alipiga simu na cha ajabu iliita hapo hapo alipo Jessica. Huna sekunde hata 60, utafia humo humo ndani bila mtu yeyote kujua kuwa kuna mtu kahusika na mauaji hayo, labda nitake tu mwenyewe. Prince hatokaa kimya kwa hili, wala mtoto wangu pia, watakutafuta tu na watakuua. Ipo siku yako, aliongea kwa shida huku akianza kujipiga piga kifuani, kisha akaanza kuvuruga vuruga vitu. Muda wa kuhangaika umeisha, cha kufanya ni uende ukawasalimie wowote waliohusika na mauaji ya wazazi wangu, sawa? Hapo hapo Bwana Heri alifariki dunia. Basi naomba tuishie hapa. Tukutane katika episodi inayofuatia. Tayari na Bwana Jumanne naye alikuwa tayari ameshafariki dunia kutokana na huyo huyo The Killer Girl. Na kukumbusha, kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe ili tutakapoleta video nyingine mpya upate taarifa kuwa kuna video mpya imefika. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.